Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Tamisemi, Mohamed Mchengerwa amewataka wauguzi nchini kula kiapo cha utendaji kazi kwa kufuata maadili yao ili kuweza kupunguza malalamiko ya wananchi kwa kufanyiwa vitendo visivyostahili wakati wakipewa huduma. Akizungumza na wauguzi kwenye ufunguzi wa maadhimisho ya miaka 51 ya Chama cha Wauguzi Tanzania Tanna yaliyofanyika mkoani Tanga, Waziri Mchengerwa amesema,
Ninawaomba wauguzi tuingie kwenye mioyo ya Tanzania wenye shida wanaofika ofisini kwetu wakiwa na hali ngumu za afya. Moja ya changamoto kubwa nilionayo katika ofisi yangu ni utolewaji wa huduma. Basi ziko kesi nyingine ukizisikia wewe mwenyewe machozi yanakutoka. Tujiweke kwenye nafasi za wale ambao wamepata madhara ya huduma ambazo si nzuri tumekuwa tukizitoa kwa Watanzania. Tufanye zile huduma tunawafanyia ndugu zetu wa familia moja. Je, tunaweza tukawahudumia vile kama ambavyo tumewahudumia wengine? Tujiweke kwenye nafasi hizo.
Kwa upande wake, Rais wa Chama cha Wauguzi Tanzania Tanna Alexander Jumanne amewataka wakurugenzi nchini kuacha kuwapangia kazi ambazo zipo nje ya taaluma yao wauguzi.
Kuna maelekezo ambayo sio rafiki. Niombe kwa kweli, kwa kuheshimu hawa watu, tuwaache miongozo na sheria na taratibu za kuendesha mafunzo ziweze kujisimamia. Ni maombi yetu Mheshimiwa, naomba tufikishie kwenye mamlaka. Niombe sana uhuru wa taaluma uachwe, sheria na miongozo na mabaraza yanayosimamia yaachwe yaweze kuregulate au kuratibu hizo taaluma husika, taaluma ya uuguzi ikiwemo.
Aidha, mkurugenzi wa huduma za uuguzi na ukunga Wizara ya Afya Ziada Sellah amewataka wauguzi waendelee kutoa huduma bora na zenye staha ili kuweza kupunguza malalamiko kutoka kwa wananchi wanaowahudumia.
Tutakapojiendeleza kielimu, maana yake tutaweza kutoa huduma bora zaidi. Kwa hiyo tujitahidi sana, ikiwa ni elimu ya online, lakini tukienda kwenye vyuo siku zote tu aim higher kwa ajili ya kuhakikisha tunaboresha huduma hizi. Hebu twendeni tukatoe huduma staha, huduma bora, huduma zinazojali utu, upendo na heshima kwa wagonjwa wetu. Wagonjwa wetu wanatutegemea kwa asilimia kubwa.
Awali, Katibu Mkuu wa Chama cha Wauguzi Tanzania Samuel Mwangoka wameiomba serikali kuangalia upya wanapotoka kwenye kazi za ziada kama maandamano na shughuli nyingine, kuangalia kupewa stahiki zao.
Kumekuwa na upungufu wa ajira katika vituo vya kutolea huduma za afya, hasa maafisa wauguzi ambao wamekuwa wakiajiriwa kwa uchache ukilinganisha na mahitaji halisi ya wauguzi katika maeneo mbalimbali ya kutolea huduma. Tunaomba Mheshimiwa Waziri, Wizara wanapoomba kibali cha ajira uelekeze mamlaka zilizopo chini yako kuweka kipaumbele katika kuongeza idadi ya wauguzi, hasa maafisa wauguzi katika maeneo mbalimbali ya kutolea huduma za afya kwa lengo la kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi.
Naye mkuu wa mkoa wa Tanga Dr. Batilda Burian ameishukuru serikali kwa kuboresha huduma za afya kwa mkoa huo.
Tumeweza kutumia bilioni 4 kujenga zahanati zetu 72, lakini bilioni 9 tumeelekeza katika ujenzi wa vituo vya afya 23, kupata bilioni 12 kwa ajili ya kuongeza hospitali zetu za wilaya 6. Kwa hiyo sisi kila wilaya sasa hivi tuna hospitali za wilaya, lakini vile vile tumeweza kukarabati hospitali za nyingine na hivyo kufanya kila wilaya katika wilaya zetu 8 zote kuwa na hospitali za kisasa za wilaya.
Kutoka Tanga, Rajab Athmani, Mwananchi Digital.